Kule Lebanoni tunaambiwa kwamba majeshi ya Israeli yamepuuza ukomo wa kusalia Lebanoni. Vikosi vya Israeli vimeendelea kudhibiti maeneo ya Lebanoni huku muda wa vikosi hivyo kuondoka katika nchi hiyo kufikia kikomo. Chanzo cha kiusalama cha Lebanoni kimetangaza kuwa kimeanza kujitayarisha kurejesha maeneo ambayo yalikuwa chini ya udhibiti wa Israeli huku muda wa vikosi hivyo kuondoka ukitamatika leo hii. Hata hivyo, Israeli imesema kwamba haitatoa vikosi vyake kwa wakati mmoja nchini Lebanoni, kwani vitaendelea kudhibiti baadhi ya maeneo yaliyopo mpakani licha ya shindikizo kutoka kwa mataifa mengine kuwataka kutekeleza makubaliano ya kusitisha vita kikamilifu. Makubaliano ya kusitisha vita yaliyoanza tarehe 7 Novemba mwaka wa jana, ambayo yalisimamiwa na Marekani na Ufaransa, yaliagiza Israeli kuondoka kusini mwa Lebanoni ndani ya siku 60, ambapo muda huo uliongezwa hadi tarehe 18 Februari mwaka huu. Baadhi ya matakwa pamoja na makubaliano hayo ni kwamba watakaomiliki silaha ni maafisa wa usalama pekee wa Lebanoni, huku serikali ya nchi hiyo ikipiga marufuku kusambaza silaha ama zana za kivita pamoja na vikosi visivyo rasmi. Wakati wa mikutano ya amani, Rais wa Lebanoni Michel Aoun ameelezea wasiwasi wake kwamba huenda Israeli haitaondoa vikosi vyake vyote nchini humo na aliomba jamii ya kimataifa kuingilia kati ili kuwawajibisha Israeli. Katika upande wa Israeli imesema kwamba itakuwa ni vigumu kwao kuruhusu Hezbollah kuwa na silaha hasa katika maeneo yaliyo mpakani. Ingawa vikosi vya kijeshi vya Israeli vimeondoka katika maeneo ya magharibi ya Lebanoni, bado vimejikita katika baadhi ya vijiji vya kusini na vinaendelea kushambulia kwa mabomu siku hadi siku. Hayo yanajiri wakati Lebanoni inajiandaa kwa mazishi ya kiongozi wao mkuu kama vile Hassan Nasrallah pamoja na Hashim mwishoni mwa wiki hii.